Karibu katika mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Hii ni exclusive interview kutokea hapa Tiki TV na nipo na madam ambaye tunakwenda kusikia kutoka kwake na yote aliyoyapitia, ila kabla niwakumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Habari?
Nzuri,
Hongera kwa majukumu na pole kwa mitihani.
asante.
Kwa wanafamilia wa Tiki TV nikupe nafasi ya kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Nurat Yahaya, mimi natokea Arusha. Mimi hapa ni mtoto wa nne katika familia ya watoto watano. Nimezaliwa mwaka 1995 tarehe 5 mwezi wa 11. Safari yangu ya maisha ilianza kuwa ngumu baada ya mamangu kufariki, kwa sababu mimi sikupata msaada wa baba. Mimi babangu alinikataa, hakuwahi kunihudumia, ila mama alipambana kwa hali na mali, lakini Mungu hakupenda tena tuwe naye. Alipoteza maisha nikiwa darasa la 7. Hapo ndipo changamoto zangu zilipoanzia za kimaisha hadi kujikuta hapa nilipo. Katika maisha kuna mitihani mingi. Kabla mamangu kupata magonjwa, alianza kuumwa dadangu. Dadangu aliumwa, ikaja kugundulika kwamba anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kutokana ukiangalia kimaisha, mzazi kama mzazi huwezi kumnyanyapaa mwanao. Yaani kuna vitu huwezi kumfanyia ukiwa kama mzazi. Kwa mama katika ile kumhudumia dada, mama naye akapata changamoto ya virusi vya ukimwi. Alipofariki dada, nakumbuka dada alifariki tarehe 5 mwezi wa 8 kama sikosei, mwaka 2009. Baada ya dadangu kufariki, shule yangu haikuwa nzuri, sikuwa na mwenendo mzuri kwa sababu hatukuwa na msaada wa ndugu ule wa karibu. Ndugu alikuwa na kila mtu na roho yake. Kwa hiyo mama yangu alipambana. Muda mwingine mimi nilishindwa kwenda shule kwa sababu dada yangu alikuwa na mtoto na mama yangu alikuwa na mtoto mdogo. Kwa mama akiwa labda dada kalazwa, mimi inabidi nisiende shule, nikae na wale watoto. Kwa hiyo maendeleo yangu kielimu hayakuwa mazuri kwa sababu kuna vipindi vingine nilikuwa navikosa. Yaani nimesoma katika mwenendo huo. Dadangu aliumwa sana. Nadhani kila mtu anajua ukimwi wa zamani ulivyokuwa. Kwa hiyo aliumwa sana mpaka kupelekea kupoteza nini? Maisha. Baada ya kupoteza maisha tukakaa kama miezi miwili. Mwezi mmoja kama sikosei. Baada ya ule mwezi mmoja mama naye akaanza kuumwa. Ndani ya ule mwezi mmoja mamangu alikuwa anasumbuliwa sana na pressure ya kushuka. Aliumwa sana. Akaja akafanya vipimo naye akagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Baada ya kuumwa naye akaja mnamo wa tarehe 4 kama sikosei mwezi wa 9, ambao mimi nilikuwa namaliza shule tarehe 9 mwezi wa 9, tunatakiwa nikafanye mtihani wa darasa la 7 2009 hiyo hiyo. Mama naye alipoteza maisha, alikufa. Kwa hiyo sisi tukachukuliwa. Baada ya msiba kwanza tulisafirisha, tukaenda kumzika Moshi. Tukaenda kumzika. Baada ya kuzika, mimi hapa nikaa sijamaliza shule. Ikabidi nirudi kwa bibi yangu mdogo ambaye yupo huko Dar es Salaam. Ikabidi nirudi ili nimalizie darasa langu la 7. Namshukuru Mungu nikafanya mtihani wa darasa la 7. Nikakaa, ikabidi na mimi nirudishwe alipo wenzangu kwa bibi yetu mzaa mama. Changamoto ilikuwa ni nyingi kutokana na malezi ambayo mimi mama yangu alionilea na malezi ambayo nilikuwa nakutana nayo kule. Kiukweli nilikuwa naona kama nanyanyasika kwa sababu sio kitu ambacho nilikizoea kwenye maisha yangu. Endapo inawezekana wao wakawa sahihi, mimi nikawa nakosea, ila kutokana na malezi nilolelewa mimi nikawa kama naona nafanyaje, nanyanyasika. Tukakaa tukakaa, majibu yakatoka, nimefaulu. Nilichaguliwa kwenda shule ya Zanaki. Lakini kutokana kwamba bibi yangu alikuwa hana uwezo, kwa hiyo nilikuwa nasubiri support Huku. Hapo nikiwa sina msaada wa baba. Kwa hiyo ikabidi mjomba wangu atume nauli, mimi nirudi huku. Nilivyorudi nikafikia kwa mjomba wangu. Kipindi hicho mjomba wangu alikuwa anakaa Mbezi. Nikafikia kwa mjomba wangu. Kutokana na nilichelewa, kama mnavyojua zamani, jina langu sikulikuta tena shule ile. Jina langu nikalikuta shule nyingine, sitopenda kuitaja. Nikaikuta shule nyingine.
Kwamba ulifanyiwa uhamisho bila kutaka.
Nikaikuta shule nyingine ambayo ilikuwa ipo karibu na eneo nalotokea. Basi kiukweli mimi nilikuwa napenda kusoma, ila akili ilikuwa inanisumbua kwa sababu sikuhudhuria toka mwanzo. Msingi wangu niliojenga ulikuwa sio imara, ila nilikuwa napenda shule. Nilipambana na kilichonifanya niwe na uchungu na kusoma kwa sababu yani kuna malezi nilikuwa naonekana kwamba ni malezi ninayo. Kwa hiyo sikupenda kumaliza shule katikati au kuacha shule, sikupenda. Nilisema nitasoma. Niwe na akili ni feri, lakini nilisema nitasoma. Basi niliendelea na elimu yangu. Ilipofika form 2 kwa mjomba wangu mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kipindi hicho alikuwa anakaa Kimara, na Kimara Baruti. Kipindi hicho mimi nilikuwa nasoma huku Sweet Corner. Kipindi hicho nauli gari za Msasani je kupandia Ubungo, kama mnakumbuka kulikuwa kuna stand pale Ubungo Maji. Kwa hiyo mjomba nauli anaonipa hainikizi. Kwa mimi asubuhi ile nitoke kwa mguu kutoka Baruti mpaka Ubungo ndo nije kuchukua gari ya shule nishuke shule na hivyo hivyo yani. Kwa hiyo yani kuna changamoto fulani nilikuwa nazipitia sana. Umeelewa? Nikakutana siku moja na rafiki yangu ambaye nilisoma naye shule ya msingi. Nikawa namhadisia. Akaniambia kwa nini usitoroke ukaja kukaa kwetu? Mbona sisi kwetu kuko free. Kutokana na changamoto kweli nilizokuwa nazipitia, nikatoroka nikaja kukaa kwao. Yaani namshukuru Mungu nilivyokuja kukaa kwao. Sawa, maisha yalikuwa ni ya Kiswahili. Nikiongea hivyo nadhani watu wengi mnanielewa. Na mtu anaishi kutokana na mazingira aliyoyakuta. Yule mama alikuwa ananipa nauli ya shule, naenda shule kama kawaida. Lakini kuna mazingira ambayo nilikuwa nafanyaje nayapitia, kwa sababu kwa kipindi hicho pale kwa palikuwa panauzwa pombe hizi za kienyeji. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi nilikuwa nazipitia. Nikasoma ile form 2, nikajaga kuna siku nikaja na rafiki yangu mmoja akaniambia, wewe mbona mimi ninamdhamini, ananisomesha na ananipa hela za shule, kwa nini nisikuunganishe naye huyo mdhamini wangu? Nikamwambia niunganishe naye. Kweli akaniunganisha na yule baba. Siku nikaenda kukutana na yule baba. Kiukweli yule baba alikuwepo ni mdhamini sana nakupa hela shule, lakini alikuwa anataka na rushwa ya nini? Ya ngono. Nikiongea hivyo nadhani unanielewa. Kwa yule baba kwa kipindi hicho nilikuwa sijawahi kukutana na mwanaume. Huyo ndo alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza, ni mtu mzima. Mimi ni kiukweli ile siku sitoisahau. Yule baba kweli alinilaghai kwa sababu alikuwa anatoa hela sana. Kwa sababu hata hapo nilipokuwa nakaa mimi ndo nikaanza kuchange, nikawa nashika hela kuliko hata wale. Lakini yule baba alinigaia, ilipitia changamoto sana. Niliumwa kwa sababu najua ni mara ya kwanza na sijawahi kuingiliwa na mwanaume. Siku hiyo nilikuwa na mtindo wa kwenda kuchukua hela ya shule kila Ijumaa. Siku hiyo alikuwa kasafiri. Akaniambia nikirudi inabidi uje kuchukua hela ya shule hotelini. Nikasema sawa. Mimi sinajua naenda kukutana na mdhamini wangu. Akanielekeza, nikafika. Kipindi hicho akili isha change kutokana na mazingira. Nikaenda kufika, kwa sababu ni mara ya kwanza, unajua kuna sehemu hujafika. Kidogo nilikuwa mdogo, lakini namshukuru Mungu nilikuwa na mwili. Huwezi kunijua au ni mdogo au sikuwa mnene wala mwembamba sana, na mwili ule wa usichana form 2 nadhani wote mnajua. Nilipofika nikaulizia, kwa sababu alinipa information na nahisi aliacha maagizo ya reception.
Sababu nilipofika tu nilivyotaja tu jina nikaambia fulani twende. Tukapanda lifti nikafika hilo eneo. Kiukweli nilimkuta chumbani yule baba. Sijui hata nielezeje. Ningekuwa na picha nionyeshe au labda ningekuwa nimerekodi nadhani ungenielewa.
Tuelezee tu ulichokiona, ehe.
Nilimkuta yule baba, kwanza nilishangaa, nilimkuta uchi, ana taulo tu na sio kawaida yake. Na nilikuwa namuita baba. Nikamwambia baba vipi? Akaniambia pita, usiogope njoo. Nikaenda, natetemeka, kisa sasa nitafanyeje? Kaenda. Nilipofika akaniambia si nimekuita uje kuchukua hela. Leo nitakupa hela. Si unajua nimerudi safari. Leo nitakupa hela. Yaani kiubinadamu ukiangalia na yule ndo msaada wangu. Nikashindwa kufanya chochote. Aliniambia kwanza tukae. Yeye anakunywa pombe, mimi kipindi hicho sinywi pombe. Akaniuliza, unatumia kinywaji gani? Nikamwambia baba mimi nitakunywa juice. Akaniambia juice? Ana. Hapana, hapa hamna nini? Juice. Ushaelewa? Hebu jaribu Redis. Ushaelewa? Kweli zikaja Redis tatu. Redis ina utamu kwa wanaoitumia. Nikafunguliwa pale nikanywa. Tena akanifungulia mwenyewe kwa sababu nilikuwa sijawahi kufungua, sijui hata inafunguliwaje. Akanifungulia nikanywa. Ya kwanza ni kwa sababu kitu ambacho hujawahi. Nikaona kwanza miguu inachoka na mwili unaishiwa nguvu. Akaniambia nakuwa na amani, mimi siwezi kukufanyia kitu kibaya. Mimi nafikiri zile pombe ndo zilimpelekea mpaka akanilaghai, akafanyeje? Akanitumia. Na akaniambia na leo nitakupa sana pesa. Ila baada ya pale niliumwa.
Maumivu wakati wa tendo hapo.
Nilipata maumivu sana.
Wakati anafanya hivyo unajielewa hapo au hujielewi?
Akili zipo za kibinadamu zipo, lakini ndo ushataitiwa na mwili ndo ushalegea na vile vinywaji ulivyokunywa. Ila baada ya hapo niliumwa. Nakumbuka nilitundikiwa hadi drip. Niliumwa ni tumbo ila sikusema. Sikusema, ila nilirudi na hela kwa sababu kiukweli alinipa hela.
Kiasi gani?
Alinipa hela. Nakumbuka kipindi hicho alinipa kama 200,000, na kipindi hicho 200,000 ni nyingi sana. Alinipa hela. Nimemaki ile hela ndio iliyoniuguza, niliumwa tumbo. Watu wakawa wananiambia chango hilo. Chango, lakini langu rohoni sisemi. Na mimi kipindi hicho nilikuwa nishakuwa mtu mzima, nikiongea hivyo nadhani nishaingia katika hali. Kwa hiyo baada ya pale nikawa kama nipo katika siku zangu zile. Kwa hiyo watu wakajua labda ni chango. Nakumbuka nilitundikiwa drip 3. Baada ya pale kutoka akawa ananipigia simu kama mimi naumwa. Simu nilikuwa natumia simu ya rafiki yangu, kipindi hicho rafiki yangu alikuwa na simu. Nikamwambia mimi naumwa. Akaniambia basi usijali, itakavyokuwa utafanyaje? Utaniambia. Basi nikawa najiuguza, nilivyopona nikawa namtafuta. Sasa ikawa ndo kama ni mchezo. Kila Ijumaa nikienda kuchukua hela za shule. Hivyo yani.
Kwamba
Lazima nitumie. Sasa na mimi hapo kipindi hicho sasa nishaingia katika hali hiyo. Na mimi nikaanza mahusiano.
Kwamba uliona hakutoshi au?
Kwa sababu mimi sikuwahi kumpenda.
Kwa hiyo ukawa naye huku na huku na mahusiano mengine.
Kwa sababu nikaanzisha mahusiano yangu na kijana mmoja alikuwa dereva wa pikipiki. Ila shule nilikopo naenda kama kawaida. Kama kawaida lazima niende shule. Naenda zangu shule. Nikawa sasa na pombe sasa nakunywa, lakini shule naenda. Nakumbuka hata mara ya mwisho nafanya mtihani wa form 4. Namkumbuka mama mmoja ni askari.
Hata sasa hivi kwenye maisha yangu nakutana naye. Alikuwa anakuja kwenye kiti changu ananiamsha, manake muda mwingi kwa sababu siku ya mtihani nilikesha. Ananiamsha kwenye kiti.
Ulikesha ukifanya?
Nilikesha katika starehe. Ananiamsha kwenye kiti, ananiambia, dada, hebu amka ufanye mtihani. Haya ndo maisha yako. Ni askari huyo mama. Hadi leo yupo ananikuta. Ananiambia nilikwambia. Kuna siku nilikutana naye kitu ananiambia nilikwambia. Ananiambia unakumbuka nilikwambia dada au umenisahau? Yaani kawa kama rafiki yangu, hata akiniona lazima asimame. Unakumbuka nilikwambia? Kwa alivyoniambia vile nikafanya mtihani wangu hivyo hivyo. Kiukweli sikufaulu. Nilifeli. Nikaja kuzaa na yule bodaboda, mtoto wangu wa kwanza. Nilibahatika kupata mtoto wa kwanza. Mkubwa sasa hivi yupo darasa la 6. Baada ya hapo maisha ndo yalipoanzia changamoto. Lakini nilivyobeba ile mimba naenda kuanza kliniki, nikagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nikawa naogopa sasa kumwambia yule mwenzangu.
Boda au yule mtu mzima?
Huyo mtu mzima nilivyomaliza form 4, namba zake zilikuwa kwenye simu za wenzangu. Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 akawa ananitumia hela kama kawaida. Lakini kuna siku rafiki yangu mmoja alimpigia simu akamwambia, wewe mbona unamsaidia mtu ni mjamzito? Ushaelewa? Kwa hiyo yule akasitisha huduma. Ushanielewa?
Hakufikiria pengine ujauzito unaweza kuwa wake?
Akufikiria hilo, akasitisha huduma na nikawa nikimpigia akinisikia anakata. Akinisikia pale alipokaa kahama, kwa sababu kwenye mimba napo kuna changamoto nilizipitia. Akahama. Kwa maana hiyo nilipata changamoto nyingi sana. Sasa katika mahusiano nikaja nikawa naishi na yule mwenye mimba. Nilivyoanza kliniki nikagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mwenzangu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, ila sikwenda naye. Sasa kumwambia nikawa nafanyeje? Naogopa. Naficha dawa. Yaani dawa zangu niko lazi nisogeze hata kabati nizifiche nyuma ya kabati, lakini nisiache kutokunywa dawa hata siku hii. Jamani mimi ni msiri sana. Jambo langu nijisikie kumwambia mtu. Najua? Kwa hivyo nikapitia changamoto hizo. Mtoto alivyozaliwa, mtoto ana kama miezi 3. Mimi sasa ndo akili pale ikaanza kujanjaruka, nikaanza sasa yani kwa nikasielewi mtoto mwenyewe hata ndani namuacha. Naondoka, yani starehe zikafanyeje? Sikanitawala. Lakini ikafikia stage, unajua kuna maisha ukiwa nayo, kuna wale marafiki wa zamani wale wanatamani kukuharibia. Nikiongea hivyo nadhani unanielewa.
Kwa maana ya
Muda wote yani wananifuata, najua ile mpaka najisahau. Lakini kafika stage sasa yule mwanaume akafanyeje? Akachoka
alichoka na
zile tabia za mimi, ile mara nimemwacha karudi hajanikuta, nimemwacha mtoto, unajua.
za
Yule kaka siku nakumbuka nimerudi, nimerudi tena siku niliondoka na mtoto. Lakini kumbe yeye ana lake, mimi sijui. Nimerudi nimekuta kahamisha vitu vyote ndani. Na nina mtoto mdogo. Tafanyeje? Alichokiacha nguo tu. Nikaona sio mbaya. Kabidi nimuombe yule mwenye nyumba kwa sababu tulikuwa yani ndio tumetoka kulipa kodi. Na hapo kipindi hicho naishi naye nimejiingiza hadi kwenye mikopo. Nimechukua hadi mkopo, nimemchukulia hadi mkopo akakope pikipiki. Akaniacha yule kaka. Nikawa na madeni, sina pa kulipa, huku nadaiwa hela za rejesho, huku nadaiwa riba labda hela za watu tulikopa. Kabidi nimwombe yule baba ile kodi, akasema mimi nitakurudishia nusu hasara. Yule baba akanirudishia nusu hasara. Mimi nikarudi kule nilipokuwa nakaa kwa shoga yangu kwao na mtoto wangu. Hapo sasa ndo nilipojiingiza katika biashara nini ya ngono.
Ilikuwaje na ulianzaje?
Nilipata rafiki yangu mmoja Mle ndani alipanga hapo tunapokaa kwa huyo mama. Alikuwa anatoka usiku na anakaa peke yake na watoto wake. Nikamuuliza, kwani wewe unafanya kazi gani? Unafanya kazi baa? Na mimi unitafutie? Akaniambia sifanyi kazi, nimejiajiri mwenyewe. Nikamwambia kazi gani? Ukitaka baadaye jiandae twende mtafute mtu, umwachie mtoto, umpe 2000, alale na mtoto na juisi na Pampers. Nikamwambia ndugu yangu, hata ile Pampers ninayo. Akaniambia nitakupa, nitakukopesha, najua tu utapata, utanirudishia. Nikamwambia haya twende. Nilipofika akanikopesha hela 5,000 nakumbuka. Nikamnunulia mtoto hivyo vitu na yeye nikampa 2,000 yake mlezi, mimi huyo nikaondoka. Kipindi hicho kuna sehemu panaitwa Ambiance. Nikaenda. Kiukweli kwa siku ya kwanza ilikuwa changamoto, kwa sababu nilikuwa nikutembea barabarani. Walikuwa wananianzisha kuanzia yani wananianzisha huku mwanzo hadi mwisho tunatembea, mimi tunamfuata nyuma. Baadaye ikabidi aniambie, wewe vipi unanifuata nyuma, tafuta hela. Nikamwambia kwani hela ndo natafuta hivyo unatembea? Jamani kiukweli kwa siku ya kwanza sikupata hela jamani. Nirudi sina hata 100 na yule ananidai. Na mtoto anahitajika kula. Mwanangu hapo kalia, nimemkuta. Nimerudi sina hata 100, sijui nafanyeje. Mwenzangu tu ananiacha tu pale barabarani, yeye anatoka. Yeye anaingia anatoka. Siku ya pili jamani sikuenda. Nilichoka. Siku hiyo nilitia tu pale huruma nyumbani kwa sababu kwa mama chakula cha wote kilikuwepo. Nikala. Mwanangu unga wake alikuwepo nao, nikamkorogea uji. Siku nikaona sielewi sana, nazunguka kwa wale mashemeji zangu wa pikipiki wananiungia buku 2000. Kwa hiyo siku ya pili sikuenda. Siku ya tatu ikabidi niende. Ila sikumsubiri mwenzangu. Nikasema ngoja niende mwenyewe. Nikatoka mwenyewe. Kweli nilifika hamna hata mtu mapema. Siku ya pili nafika nimekaa. Nakumbuka nilifika saa 3. Saa 3 ile nimekaa saa 3, maana kuna watu nimekaa kwenye vibanda vya pombe kali vile. Kidogo linapita patrol. Namsikia yule mwenye kibanda, dada kimbia. Ikabidi nichukue mtandio wangu nijifunge nianze kukimbia. Nikakimbia mpaka kwenye maua nikajificha. Ikapita. Baada hapo tukarudi tena. Nikasema jamani, biashara yenyewe kumbe na maaskari tena nao. Ile kazi ilikuwa na changamoto jamani. Basi sema sasa nikawa nakutana na watu tofauti.
Siku hiyo hiyo ya mara ya pili umeenda.
Marafiki. Mwingine ananiambia kama hapo ukiona uelewi kuna sehemu fulani bwana twende. Sehemu zingine siwezi kuzitaja. Nikawa naenda sasa, nikawa nimejichanganya. Kiukweli kuna rafiki yangu sasa nikapata rafiki yangu mwingine. Akaniambia bwana twende kuna sehemu nyingine kwa hata maaskari hawaingii. Unajua? Siku nikaenda naye kweli, siku nilipata hela. Siku kwa kweli nilijua kutumika. Nilipata hela kiukweli. Ikabidi sasa nichangamke. Hata kama mtu kapita namuita, kaka samahani, sinajua tuongee, lakini ni ngumu. Mwingine anakutukana, we dada vipi, mpumbavu, najua sio wote. Unaweza ukaita tatu watatu wakaja akaja mmoja, au ukaita tatu sita akaja mmoja, unaelewa eh? Changamoto lakini kiukweli siku hiyo mpaka asubuhi nakumbuka nilikesha, nilipata hela. Nilivyorudi nikapitia sokoni nikamnunulia mwanangu vitu vyake. Huku naendelea kunywa dawa zangu,
Ukiwa na kama shilingi ngapi?
nikapata kama 80,000 nakumbuka. Yule mwanangu nguo zake, kilikuwa kitoto changu cha kike. Nikamnunulia vitu vyake. Maisha yakaendelea kwa siku, nikamlipa yule dada hela yake. Sasa yule sasa akawa ananikunjia. Kwa nini? Kwa nini yani kama mtu akufundisha kitu yeye, kwa nini sasa umenikataa? Sinajua. Mimi sasa nikawa sasa nishapata information za sehemu Mbalimbali. Sasa nikajitafuta, nikajitafuta, namshukuru Mungu. Nikao kuna madeni watu nayalipa. Imeenda imeenda mpaka nimemaliza mikopo ya watu, nikaachana nayo. Nikapata hela nikanunua godoro, nikapanga chumba. Nikakaa na mwanangu. Yule mwanaume sasa akarudi, anataka mtoto wake. Yupo mtoto mkubwa ana kama miaka 4. Nikawa sitaki kumtoa mtoto, ila kuna watu wakanishauri, maisha unayoishi na huyu ni mtoto wa kike, usifanyeje? Usiishi na mtoto. Kama anapompeleka unapajua na sio mbali, una uwezo wa kwenda ukapanda gari moja na unamjua na wanakujua, mpe mtoto, mtoto agombaniwi. Kweli ilikuwa ni ngumu kumtoa mtoto, lakini sikugombana naye, sikubishana naye. Nilikusanya nguo za mtoto nikamkabidhi mtoto, nikabaki mwenyewe kwangu, nikapambana na biashara yangu, nikapambana nikapambana, nikawa sasa nikaachana na kazi hiyo, nikawa nafanya kazi za massage. Nikawa nafanya mwenyewe kazi zangu za massage. Maisha yamebadilika kiukweli. Nimefanya kazi zangu za massage. Changamoto nazo nyingi, unakutana na wasichana wazuri wana tabia tofauti. Kwanza wewe unaonekana Mswahili, hasa akijua eneo ulilotoka. Changamoto na massage, watu wana wateja wao maalum. Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe hujaingia bize hata moja, kwa sababu pale unahesabiwa kwa bize, unajikuta hata hujaingia hata bize hata moja. Acha wateja ni ngumu, sababu massage mshahara, ukisema utegemee mshahara, naweza kwa siku umeingia bize moja, bize moja 5,000, unapataje mshahara?
Kwa hiyo hapo mtu unajiongezaje sasa?
Unatakiwa ujiongeze ndani ukiwa na mteja, utajua mwenyewe ndani unajiongezaje. Kwa changamoto ni hivyo, yani changamoto ni nyingi kwenye maisha. Na sio kwamba nimefanikiwa sana, sijafanikiwa sana pia. Sasa hivi nina maisha magumu. Naumwa, siko sawa kiafya, nasumbuliwa. Yani nasumbuliwa na maana nilipata operation, nilijifunguaga mtoto wa pili alikufa. Kwa hiyo nasumbuliwa, nikaja nikapata TB. Kwa hiyo nasumbuliwa sana na mbavu sehemu moja, sijui nina tatizo gani, sijui. Naumwa kiukweli. Ila bado nina maisha magumu, sina kitu, na pia bado saizi na mtoto tena mwingine wa kiume. Napambana naye, babake haeleweki, ila bado siko sawa kimaisha. Hapo kwenye massage nilijifunza tabia nyingi sana. Nilijifunza mpaka kuvuta bangi, sigara, mpaka kupata TB, na baada ya kupata TB ndo maisha yangu yalikuja kuvurugika. Nikaja tena kupata mimba baada ya kumaliza dawa za TB. Nikapata mimba, nikabahatika kupata tena mtoto mwingine wa kiume, nikafanywa tena operation. Mishono ikawa inanisumbua sana kwa sababu sijakaa, afya yangu siko sawa. Hata ningepigwa picha tayari yangu kama ungeonyeshwa before na after, sio mimi, hata mwili wangu hauko sawa. Kwa hiyo siko sawa, nimepata athari nyingi katika kipindi hicho. Ila kwa ushauri wangu kwa wasichana wenzangu, sasa hivi mimi ni mama wa watoto wawili na nina miaka 30. Ila kama uliharibu mwanzo, usije kuharibu tena maisha yako. Mimi sasa hivi napitia changamoto za kiafya, japo namshukuru Mungu, sina shida kubwa sana ambayo labda naweza kujifananisha hata na wale wanaolala barabarani. Hapana, ila siko sawa kiafya, ila nilipo namshukuru Mungu.
Mtoto wa pili uliye naye unasema baba haeleweki, na unasema kuna ambaye ulijifungua kwa operation pia akafariki. Maanake ungekuwa na jumla ya watoto watatu.
Ndio.
Na watoto wote umejifungua kwa operation au kuna wengine kawaida?
Ndio kwa operation.
Sawa. Pole sana kwa mara nyingine.
Asante.
Na maswali machache. Rafiki yako huyu ambaye kipindi unasoma akakwambia kutokana na changamoto unazopitia yeye anasomeshwa na mfadhili, akuunganishe naye. Naye alikuwa anasoma vile vile au alikuwa na mfadhili wake, alikuwa na mfadhili kwenye eneo gani?
Yeye alimaliza, yani yeye alikuwa amenitangulia mimi kidato. Kwa hiyo yeye alikuwa anamaliza. Kwa hiyo akaniambia kwa vile mimi namaliza nikuunganishe Na mfadhili wangu.
Mm.
Kwa baada hapo sikuonana naye tena. Yeye alimaliza shule na mimi nikaendelea na ule mfadhili mpaka hapo tulipoishia.
Mm.
Nikaambulia maambukizi yangu ya virusi vya ukimwi. Kwa maana hiyo sikuonana naye tena.
Ulijua lengo lake maalum la kukuunganisha wewe na huyo mfadhili ilikuwa ni ili usome tu, au naye alikuwa anajua tabia hiyo ya huyo mfadhili ambaye mnamzungumzia?
Kwa kipindi kile sikuwahi kuchambua kitu kama hicho, akili yangu ilikuwa haijatanuka kwa upana, kwa sababu yule alikuwa kanitangulia mimi darasa na yeye yupo kidato cha juu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo chochote anachoniambia nina uwezo wa kufanya.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza.
Mm. Kwa wakati huo wote ambao umekuwa na huyo mfadhili, ulidumu naye kwa muda gani?
Ule mfadhili nilikaa naye hadi form 4, toka form 2 mpaka form 4.
Kwa miaka mitatu, form 2, form 3 na form 4. Kwa miaka mitatu, kwa kipindi chote hicho ambacho ikafika hatua mkawa katika mahusiano, ukiwa wewe mtoto, samahani kwa hili swali, na yeye mtu mzima sana, mlikuwa mnazungumza lugha gani?
Kiukweli yule baba alikuwa sio mtu wa kuongea.
Mm.
Yaani ukifika, kwa sababu kwake alikuwa ana jumba kubwa ina kaunta ndani.
Mm. Mm.
Yaani sio kwanza kai na mtu, sikuwahi kumuona mtu. Ni siku moja tu nilimkuta mkaka anafanya usafi.
Mm.
Sikuwahi kumkuta mtu wala mwanamke hata siku moja kwenye maisha yangu. Mpaka nikawa najiuliza, au baba ni Freemason?
Mm.
Ila sikuwahi kumkuta mtu kwenye maisha yangu kwa yule baba. Nilikuwa nikifika pale alikuwa na vinywaji vya bei bei hizi ya Marula, na mimi kipindi hicho nishakuwa mlevi.
Mm.
Nikifika na kunywa pombe kama zile ya Marula, au nimekuta ladies sometimes nakuta na vinywa au ananiuliza. Jamani, kwa kipindi kile ningekuwepo na akili ningekuwa mbali kimaisha.
Mm.
Kwa sababu kama ni hela nilijua kuichezea kwa ule baba.
Mm.
Ila sasa sikuwa na mtu wa kunishika mkono, labda akili ile unajua tufanye hivi au fanya hivi, hapana.
Mm.
Sana sana nikirudi kwa wale marafiki zangu, tanua wangu. Kwanza nilikuwa na, yani nilikuwa na marafiki tofauti na ni wengi, kwa sababu nina hela. Yani hata shule nilipokuwa ninakaa mimi na watu si chini ya 10 au 9 wamenizunguka, sina hela na sijui pa kuitumia.
Mm. Mm. Mm.
Labda tukijisikia leo tutokeni twendeni beach, unajua hapo nitawagaramia mimi wote.
Mm.
Twendeni Mlimani City. Yani si unaelewa, nikiongea hivyo nadhani unanielewa. Yani sikuwa na akili hiyo, lakini ningekuwa na mtu kunishauri au mamangu angekuwepo labda, ningekuwepo mbali kimaisha. Ila sikuwa na mtu.
Sawa. Na natamani kujua mliokuwa mnazungumza, mlikuwa hampangi chochote, hamuongelei chochote kuhusu elimu yako, kuhusu future, kuhusu kazi, kuhusu chochote kile hamuongelei?
Hakuwahi yule baba kuongea.
Mm.
Hakuwahi kuongea. Nisiseme uongo, Mungu ananisikia, hakuwahi.
Hakuwahi hata siku moja kumuuliza pengine vipi endapo ukishika ujauzito, au mlikuwa mnatumia kinga?
Yaani hapana, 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 tukutumia kinga.
Hata mara ya kwanza hamkutumia? Na wewe uliridhia tu au ndo ulikuwa huelewi umuhimu wake?
Mimi umuhimu wake nilikuwa naujua.
Mm.
Lakini sasa nilijiuliza, mbona siku ya kwanza kashanifanyia?
Mm.
Hapa nakataa nini tena?
Mm.
Nakataa nini? Na hela napewa.
Mm.
Na ukiangalia maisha yangu ninayoishi hayaeleweki. Hela napata, nakula vizuri, navaa vizuri.
Mm. Haukuwahi kufikiria wala kumuuliza itakuwaje endapo ukipata ujauzito?
Yule baba kiukweli huwezi kufika ukapata hata sekunde 3 ya kuongea. Ni mtu wa serious. Sikuwahi kujua yule baba anafanya kazi gani.
Mm.
Yaani ni mtu wa serious. Hata siku moja ukifika, uncle shikamo, yaani hata kama kalewa, uncle shikamo au baba shikamo, uko poa, vinywaji vyako hivyo ipo chumbani. Ukimaliza utaingia. Ukiingia ukimaliza hela yako hiyo. Nitakupigia simu, labda mchat kwenye message. Na ukimzungumza, kuna siku nilimuuliza, kwani wewe huna familia?
Mm.
Akaniuliza, akanijibu, hilo sio jukumu lako.
Mm.
Jali unakula nini? Unaenda shule?
Mm.
Basi. Kwa sikuwahi, nisiseme dhambi.
Ingekuwa uliwahi kukutana na hukuwahi kumuuliza chochote kuhusiana na rafiki yako aliyewaunganisha naye?
Yule sikuwahi kumuulizia kwa sababu yule alikuwa anajua Kwa sababu alimwambia anko nitampa namba rafiki yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule alikuwa anajua.
Yaani wewe wakati humuoni yule rafiki aliyekuunganisha na huyu mzee, haukutaka kumuuliza huyu mzee vipi?
Nilishai kumuuliza hilo swali.
Ulimuuliza?
Akanijibuje yule sikashamaliza shule. Mimi ukimaliza shule msaada wangu naishia hapo. Yule kashamaliza shule na hakufaulu. Angefaulu ningemuendeleza. Yeye kamaliza shule ndo msaada wangu umeishia hapo.
Amewahi kukusisitiza pengine kuhusu elimu yako kipindi anakufadhili?
Alikuwa anaongea, soma bwana.
Anasema?
Soma bwana, mambo hayo acha, usiendekeze pombe, zipo tu hizi. Utanunua kwa pesa yako ukisoma. Alikuwa anaongea lakini sio mara kwa mara kwa sababu ni mtu wa serious. Akiongea ni mara moja kamaliza, yeye yupo chumbani, umechukua hela yako ikaondoka. Kishamaliza kukutumia hivyo yani.
Ukatoka hapo maisha yakaendelea, ukampata bodaboda. Mkadumu naye, ukawa na tabia zile zile za kutokutulia tuseme, si ndio? Akashindwa kuvumilia, akabeba vitu vyote, akaondoka. Alikuacha na mtoto akiwa na umri wa miezi 3 unadai. Baada ya pale akaondoka, akarudi baada ya miaka 4 anamtaka mtoto.
Yeah.
Na ukampa.
Nikampa.
Mpaka sasa mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo kwao.
Huyu mwingine mtoto unaye?
Huyu naye hapa nakaa naye, huyu napambana naye tena. Huyu ndo kanipitisha kwenye changamoto kwa sababu kaumwa sana. Mpaka nikajua nimemwambukiza. Huyu nilimwachisha ziwa akiwa na miezi 4. Kwa hiyo huyu kuna siku nilimkuta kabla ya miezi ambayo tuliambiwa ale chakula, akampa chakula, ikabidi nimwachishe ziwa. Huyu aliacha ziwa akiwa na miezi 4. Huyu kapitia changamoto nyingi, kaumwa sana. Lakini namshukuru Mungu nimempima vipimo, ni mzima wa afya na sasa hivi anaendelea vizuri. Ila huyu nipo naye japo afya yangu haiko sawa.
Sawa. Na wewe kwa kipindi chote hiki, kwa sababu unazungumzia tangu kumaliza form 4, maanake form 4 umemaliza mwaka 2013 mpaka leo 2026, miaka takribani wa 13 huu, miaka 13 mingine mbele, umekuwa ukifanya na kudili na masuala ya aina hiyo ya kuutoa utu wako ili uweze kuishi.
Yeah.
Haukuwahi kufikiria pengine uangalie kitu kingine cha kufanya, wazo la biashara?
Kakangu, nilishawahi kufikiria biashara. Shida ni msingi, hamna anayependa kuuza mwili wake. Ukitegemea kwa sasa hivi kama hivi nakwambia mimi naumwa na siko sawa, hata afya yangu unaiona haiko sawa, wewe mwenyewe unaniona jinsi nilivyo. Lakini inanibidi kwa sababu nisipotumika mwanangu haja. Lakini nikipata msaada wa biashara yoyote, mtu akinifungia mama ntilie, mimi nina uwezo wa kufanya biashara. Sina fani labda useme nisuke au nimejifunza fundi cherehani, sina fani. Labda mama ntilie niwe na ofisi yangu, kupika naweza. Uwezo wa kufanya biashara ninao. Maziwa kuuza naweza. Biashara hizo uwezo huo ninao. Sina fani yoyote, ila nikipata support na mimi nitawaonyesha moyo. Natumai iko siku utakuja tena ukanioji nikaruhusu hata picha yangu ionekane kwa hatua nilofikia.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wakijikuta kama vile wewe ambavyo umejikuta una maambukizi katika mazingira ambayo haukutarajia. Japo awali umetuambia kuna dada ambaye alifariki kwa maambukizi, baadaye mama kwa sababu ya kumsaidia dada. Unaweza kutofautishaje muda na wakati wote kwa kipindi chote ambacho unaamini sasa pengine maambukizi wewe hukuyapata nyumbani kwa mama au kwa dada, uliyapata huku kwa huyu ambaye unadai alikuwa mfadhili?
Mimi maambukizi sikuyapata nyumbani kwa sababu baada ya mama kufariki tulipimwa wote. Tulikutwa wote ni wazima. Sikuyapata nyumbani. Tulipimwa, yani kabla ndugu kutuchukua tulipimwa afya.
Sawa, ukawa unatumia dawa kwa siri ukiwa na yule mwanaume wa kwanza, baba wa mtoto wako wa kwanza, na unadai ulikuwa kila siku lazima utumie na ulikuwa unazificha na unatunza siri sana. Hakuwahi hata siku moja ile kama anasogelea hivi sehemu ambayo umeweka dawa na ni ndani pale, ilikuwaje?
Kiukweli yule kaka mimi alikuwa ananipenda. Kuna siku nilimuuliza swali, Hivi fulani ikitokea ukagundua mimi nina ukimwi, wewe una ukimwi, utaniacha? Akanijibu, sitakuacha tena, nitakupenda ila sitokuacha. Kwa hiyo nilikuwa natamani nimwambie ni mimi, ila nafsi na sita, nikimwambia inakuwaje? Lakini namshukuru Mungu hata sasa hivi maisha ninayoishi hamna sijua, kwa sababu niliumwa sana. Kwa ile eneo ninaloishi nakutana naye na watu wanaweza kumtania, umemwona demu wako wa zamani, ukimwi umemmaliza yule kakonda. Kwa sababu kwa mazingira tunayoishi sasa hivi ukimwi ni jambo la kawaida. Tena hatuna hata siri, mtu anaongea, mimi nakwenda kumeza dawa. Umeona? Kwa hiyo mpaka kuna siku alikutana na mimi naumwa, nilizidiwa sana. Akaja hospitali kuniona, akaniuliza, au fulani unywi dawa? Unajua? Nikamwambia nakunywa. Akaniambia bwana kunywa dawa bwana. Naona mtoto huyu mdogo mpaka ananitania, bora huyu mtoto ungenizalia mimi. Nikamwambia bwana achana na mambo hayo.
Lakini mahusiano yamuendelee.
Hapana, na mke wake.
Kuna watu wengine wakipata maambukizi katika njia kama ambayo imekutokea wewe, ya bila kukusudia, bila kutarajia, na wenyewe wanaenda kuambukiza watu wengine kwa makusudi. Hili limekaaje upande wako?
Hapana.
Unalisemaje hapana aliyekuwa ulikuwa unatoka na kwenda kutafuta kipato kwa njia hiyo ambayo ulikuwa unaenda kwenye mazingira ya kujiuza? Unawezaje kutofautisha hapana hii na kile ambacho unakimaanisha?
Hapana, hii naitofautisha vipi? Mimi hapa baada ya kujigundua na maambukizi ya ukimwi nilipata darasa. Kiukweli liliniingia kwa sababu nilichokuwa nahofia sio kumwambukiza mtu. Mimi nilichokuwa nahofia kupata maambukizi mapya. Na ambayo nilishai kuambia ukipata maambukizi mapya unaweza ukalala chini na pia ukapoteza maisha. Kwa hiyo kweli changamoto ni nyingi. Kuna kukutana na mchati akakupasulia zana. Ushanielewa, changamoto hizo tumepitia. Mimi nishai kwenda gesti, nimekubaliana na mmoja nikakutana na watatu. Nikafanywa bila hiari yangu na bila kinga. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kama hizo ukipitia inabidi utoke uende kwanza kituo chako cha afya, kwa sababu kuna namba za kituo chako, unapigia simu unawaelezea. Kama kuna dawa kinga wanakuita unakunywa. Kama kuna information yote nimetokea unazuia tatizo kabla haijawa tatizo kubwa. Hiyo ndio defense yangu mimi nilikuwa nimejiwekea, kupokea maambukizi mapya, ngono zembe. Namshukuru Mungu najilinda. Yaani hata kama mwili wangu umekataa kurudi, lakini najilinda. Ila tu kuna changamoto zinatokea sometime, hicho kipindi nakipitia. Naweza nikaamka kutokana na afya yangu. Sometime nimeamka sina hela ya kula, labda tu nina 500 kala mwanangu. Kuna siku nyingine mimi naweza nisinywe dawa kwa sababu sijala na hizi dawa kali.
Haitakiwi kunywa dawa kama hujala.
Na nguvu sana. Mpaka nikija kupata kula labda naweza nikapata labda chakula saa 5 na mimi dawa nakunywa saa 2, nishaharibu mfumo, unajua ile. Kwa hiyo ile dawa haitafanya kazi. Kwa ndio changamoto labda hizo nazopitia, kwa sababu dawa mfano saa 4 mimi nakula saa 10. Kiukweli unaweza ukakaa kwa siku ukaja kushangaa unakula saa 10. Mpaka umefika hapa huwezi amini mimi sijala. Wewe ndio umefika hapa. Lakini mwanangu kashakula, namshukuru Mungu. Nimehangaika, nimepata buku mwanangu kala.
Kwenye hali kama hii ya kwamba anakuita mtu mmoja, unafika unakuta watu watatu na wote wanakulazimisha, wanakuingilia tena bila kinga. Wewe huwa unanyamaza, unajitetea vipi na unawalinda vipi? Unawaambia pengine mkifanya mnachokifanya hapa mtaumwa, mtaugua. Kuna mtu yote ulishawahi kufikiri kumwambia hivyo pengine?
Kiukweli kwanza kwa sisi wa biashara ya ngono hatuna sauti. Yaani hata utoke ukasema uende polisi ukashtaki, hakuna atakayekusikiliza. Utaonekana huyu si mfanya biashara ya ngono. Kwa hakuna atakayekusikiliza. Sauti yetu hakuna, hatuna pa kuipeleka kiukweli.
Hata kwa wale wanaofanya sasa, yule ambaye anataka akulazimishe, kwa sababu lile ni tukio tunalichukulia nafasi ya tukio la ubakaji, manake unaingiliwa bila ridhaa yako, manake unabakwa.
Kwa muda ule
Kwa wale wabakaji, pengine ulishawahi kumwambia wewe ukifanya hivi ni 1 2 3?
Kiukweli hamna kwa muda wote atakayekuelewa. Ukikuta labda mtu kashakunywa mipombe yake, kashavuta bangi zake, anaweza akakuelewa?
Alishawahi kutokea mteja au mtu ambaye amekuja kwa lengo la kununua hivyo kingono, ukamwangalia, ukampenda, ukahisi kwamba pengine huyu tunavyoenda hivi anaweza akapata maambukizi, ukamkatalia kwa sababu hiyo ukiwa una uhitaji wa fedha?
Inatokea.
Yaani umempenda mtu kaamua hapana, sitaki kuenda naye.
Hiyo ipo. Mimi ni binadamu na mimi ni mama. Yaani kuna mwingine kabisa hivi anakupasulia kinga na unamwambia unajiumiza, usifanye hivyo. Mimi ni mama najua.
Na ukimwambia inakuwaje katika ambaye umewahi kumwambia au ambao umewahi kuambia?
Kuna mwingine ni mwelewa, anavaa nguo zake anaondoka. Ila kuna mwingine sio mwelewa, anakwambia kawaida hiyo, anaendelea na biashara yake.
Ukimwambia unajiumiza, haumwambii moja kwa moja kwamba ni hivi.
Hawezi, siwezi.
Sawa. Ni tukio gani ambalo hauwezi kulisahau kwenye historia ya maisha yako tangu ujikute kwenye mazingira ya aina hii?
Tukio ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu, nilipompoteza mtoto wangu.
Nini kilitokea pale?
Nilipitia changamoto nyingi sana. Nilikosa msaada mpaka nikaomba msaada. Nakumbuka nilikuja kutolewa na mama mmoja wa ustawi Muhimbili, sababu nilikaa sana. Ilibidi niombe kituo changu nachokunywa dawa, sitopenda kukitaja. Yule mama wa ustawi wa pale alikuja akanitoa, kwa sababu nilishawahi kumpa changamoto zangu na anaijua historia yangu. Kiukweli ndo alikuja kunitoa hospitali na nilimzika mwanangu kule kule. Sikupata msaada kwa ndugu aina yoyote, na namshukuru Mungu nilipo. Ila kwa sasa hivi ndugu zangu nawasiliana nao, japo hawana msaada, lakini maisha mengine yanaendelea. Namuomba Mungu anisaidie hapa nilipo nitoke.
Na hilo ndo lilikuwa swali langu linalofuata. Kwa hiyo umejiandaaje kutoka na umejipangaje? Nini matarajio yako ya siku zijazo kwenye maisha yako ukilinganisha na maisha ambayo unaishi na mipango yako? Unavyomuomba Mungu utoke, unatamani Mungu akupeleke wapi au katika hatua ipi ya maisha?
Mimi natamani Mungu hapa nilipo nitoke, niwe mfanya biashara mkubwa, niwe mama bora, ili maisha niloishi watoto wangu wasije wakaishi, kizazi kingine kisije kapitia. Niwe naelimisha watu hata huko, kwa sababu nina information za watu wengi sana, na information za watu wengi ambao nawajua. Kwa na namna moja kuwasaidia wenzangu nikipitia, ni wakiniona kupitia mimi nafikiri Tanzania itabadilika kupitia mimi. Unajua Tanzania inaweza kubadilika kupitia mtu mmoja au mtu akaongoa watu kupitia mtu mmoja. Kwa mimi naweza kubadilisha watu tukatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na Mungu akitusaidia na akitutia nguvu, kwa sababu bila Mungu hamna kitu, ila tukipata msaada. Unajua ukiwezeshwa unaweza.
Sahihi. Unategemea au unatamani au unaomba msaada wa aina gani uwezeshwe ili uwe sababu ya mabadiliko ya watu wengine, na umehitaja kwa ukubwa Tanzania yote?
Mimi nategemea au naomba nisaidiwe mtaji nifanye biashara ya mama lishe, atakayejaliwa sufuria nini, nipatiwe mtaji niwe mama lishe ili nisaidie familia yangu, niimarishe afya yangu. Na nategemea Watanzania wenzangu mtanisaidia, japo mara ya kwanza nilikosea, nimefeli, nimeharibu mwenendo wangu wa maisha, ila nategemea kupitia Mungu wa mbinguni nitatoka sehemu moja na sitorudia tena makosa.
Sasa hivi unaendelea na biashara ya ngono?
Ndio inanipatia kipato ili mwanangu anaishi, tunakula, tunalala.
Kwa hiyo ukipata mtaji umedai mtu mwingine akupe sufuria, kwa hiyo kwa kadiri ya uwezo wake. Ukipata ambacho unakitaka, upo tayari na unahisi, unaamini utaweza kuacha?
Naweza kuacha, nahisi na naamini, kwa sababu hakuna anayependa kuuza mwili wake jamani, ila hatuna pa kupaza sauti.
Wapo wanaosema kwamba mtu anakuwa addicted, akiwa addicted inakuwa ngumu kuacha, ni kama akili au mwili unakuwa bado unahitaji hata kama wewe umekataa. Ulishawahi kujaribu kuacha na ukavumilia na ukaweza kweli?
Nilishawahi kujaribu kuacha na nikavumilia na nikaweza, kwa sababu nilivyoumwa kifua nilikaa ndani ya miezi 6, na mimi nikajipa 6 mwaka, ndo nikapata huyo mwanaume alonitia mimba ya huyu mtoto, kwamba na uwezo wa kuacha, na yeye ndo alivyoondoka ikabidi nirudi ili mwanangu huyu afanyeje.
Kwa muda gani?
Lakini yule alivyokuwa ananisupport, mbona nilikuwa nakaa nyumbani, nakula, naamka, nakopesha sabuni zangu. Lakini yeye tena alivyofanya mambo ambayo hayaeleweki, ikabidi nirudi nilipotoka.
Yeye kaenda wapi?
Hata sijui, alikuwa dereva wa magari makubwa, hata sijui.
Hamuwasiliani?
Sina namba zake, nimepoteza simu muda mrefu sana, sidhani hata kama anajua nina mtoto.
Muda gani umepita? Hakujua kama kakuacha na ujauzito? Pole sana.
Asante.
Anaitwa nani huyo? Pengine anaweza akaisikia hii, au hautaki mtoto awe amjue babake. Kuna kitu kikubwa zaidi mligombana,
Huyu ni mwanangu jamani.
sio wa baba.
Huyu ni zawadi yangu Mungu alonipatia. Kwa hiyo ndio maana naomba msaada ili huyu aje kuishi maisha mazuri, kwa sababu ule wa kwanza kashakosa malezi ya mama na baba. Ila nitakapotoka katika hali hii nategemea huyu, kwa sababu sasa hivi ana miaka 2, mpaka atakapoanza chekechea nategemea nitakuwa nishapata msaada, nishatoka hapa nilipo na kuanza maisha yangu.
Atakayeguswa atamani kukusaidia, kukusupport, atakupata kupitia mawasiliano gani?
Namba zangu za simu, kwa sasa sina simu, ikiwezekana atumie tu namba zenu, nyinyi mje mnione. Tena itapendeza zaidi, kwa sababu unaweza ukamtumia mtu ukajenga msururu wa vitu vingi. Bora mje, kama wewe ulipokuja kunikuta leo utanikuta, njoo nitakupokea.
Sawa, nikushukuru, nikupe pole na nikuase. Naamini inawezekana ukapata hata biashara ndogo ukaachana na hii biashara. Ikiwezekana, sijui itakuchukua muda gani kuacha, ila ungeniahidi ningefurahi sana.
Mimi nikitoka hapa nitaacha, na sitotaka tena kukaa eneo kama hili. Itabidi nitoke nikakae eneo lingine, kwa sababu nikiendelea bado kukaa mazingira haya, unajua marafiki watakuja watakushawishi, lakini nataka nitoke eneo hili nikakae eneo lingine ili nifanye maisha yangu mengine.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Nikushukuru wewe mwanafamilia wa Tiki TV ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi hapa tunapoelekea kutamatisha mahojiano haya. Mazuri tuyabebe, mabaya tuyabwage. Sina la ziada, niwakumbushe tu kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi. Katika maisha hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Una simulizi kali. Sisi ungeitolea sura jamani, lisali moja.